Ikiendelea kuwaongezea wazazi majukumu ya kuwasomesha wanao na jamii kwa jumla, mwalimu mmoja katika kaunti ya Nyeri ameanzisha mradi wa kuwahusisha watoto wake na walio karibu katika mafunzo tofauti tofauti ya sanaa ili waweze kutumia muda wao vyema wakiendelea kusalia nyumbani.
Joel Kariuki ambaye ni mwalimu katika shule ya msingi ya King'ong'o anatumia muda wake kufunza watoto wa shule sanaa ya uchoraji na kisha kupaka rangi vyombo walivyovitengeneza.
Kama hawa wadogo, kuna wale sasa naona umri wao bado ni mdogo, wanaanza na zile basic sketching. Sketching vile anachora picha kidogo, ninamuonyesha hivi ndivyo mtu anachora. Kuna usanii wa kuchora, kuna usanii wa kushona, kuna usanii bado wa kutengeneza vitu kama hizi kunywa soda nazo haufai kuzichoma.
Kariuki ana matumaini kwamba kupitia sanaa hii wanafunzi wake wataweza kutambua na kukuza talanta zao, kwani hii ni njia ya kutumia muda wao vyema.
Kuna vile wanatengeneza vitu na wanauza, na wakiuza wanafurahia, wananiambia wamepata pesa ya kununua rangi, penseli, na hiyo inanipatia motisha.
Aidha, watoto hao ambao wamefaidika na elimu hii ya sanaa wamekiri kwamba wanafurahia wanachofunzwa na kuwarai wenzao kutumia vyema muda wao kwa mambo ambayo yatawawezesha kukuza talanta zao.
Nimechora mnyama ambaye anaitwa simba na nikaweza kuuza shilingi 2,000. Naam. Kwa hivyo hii kazi ni kazi nzuri sana kwangu.
Saizi wakati tuko nyumbani, ni vizuri wazazi msaidie wanafunzi wenyu kujua talanta yao, kwa sababu saizi ni wakati mtoto ana participate na.
Installation.